Nini kinaua watu wa Mungu?
What kills people of God?
Kwa sababu duniani waliishi kwa kubahatisha.
It is because in the world people were living by gambling.
Sasa nimebahatisha kazi, nimebahatika cheo, nimebahatika kuteuliwa.
I have gambled work. I am lucky by this.
Ha! Ha!
I had a good luck. I was chosen.
Kaa nikupe lugha ya kawaida, lugha ya Mungu.
Sit down, sit down so that I may give you the language of heaven.
Kwenye lugha ya Mungu hakuna kitu kinaitwa bahati.
With the language of God, there is nothing that's called bad, good luck or bad luck.
Kwamba una bahati umepona kwenye maji.
That you are lucky, you are healed from water, saved from water.
Petro alipozama, Yesu hakusema una bahati.
When Peter sank, Jesus did not tell him you're lucky.
Una bahati, nimekudakia hapa.
You are lucky. I've taken you from here.
Maji yalishafika kiunoni kidogo.
Water was about to your waist. It was a little bit for you to sink.
Haleluya!
Amen.
Lakini Yesu hakumwambia una bahati.
Hallelujah. But Jesus did not tell him.
Alimwambia wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
He told him, you with little faith, why did you doubt?
Oh, yes.
Sifanyi kazi hii kwa kubahatisha.
I am not doing this work by chancing.
Amen.
Hatufanyi kazi ya Mungu kwa bahati.
We are not doing it by luck.
Una bahati?
You are lucky.
Una bahati?
You are lucky.
Umeponea chupu chupu ungekufa.
You are about to, but you're healed.
Imani sio bahati.
Faith is not lucky.
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema ukiwa na imani hauishi kwa bahati, una uhakika.
Say when you have faith, you don't live by luck. You are sure.
Huyo mama Yesu hakusema mwanamke, bahati yako umepona,
This woman, Jesus did not say, woman, luckily you are healed.
una bahati.
You are lucky.
No, imani yako imekuponya.
Hapana, your faith has healed you.
Yes.
Mama naye hakusema nikibahatika nitapona, nikigusa tu nimepona.
And your woman also. He don't say, if I chance this, I'll be healed. If I only touch, I'll be healed.
Yes. Yes.
Kwa Mungu kufanikiwa kwako sio kujitahidi kwako,
To God, your prosperity is not your trying.
ni imani yako.
Amen.
It is your faith.
Amejitahidi, amejitahidi, hakuna nguvu yako unaweza ukajisifia.
You have tried. You have tried. There is no any of your strength that you can boast in it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unachoweza kuonyesha kwa Mungu, hakuna bidii unaweza kuonyesha.
What you can show to God, there is no hard work you can show.
Unaweza kumuonyesha Mungu imani yako.
You can only show God your faith.
Amen.
Kwa maana mimi nimejitahidi hapo.
That I've tried, tried here.
Neema maana yake sio kazi yako.
Grace means it's not your work.
Neema maana yake sio bidii yako,
Grace means it's not your hard working.
ni imani yako.
It is your faith.
Hujaelewa?
You did not understand.
Neema maana yake sio bidii yako, sio mbinu zako, ni neema, ni imani yako.
Faith, grace is not your own doing. It's not your own. It is your faith.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mimi hapa siwezi kusema eti ni bidii yangu.
I cannot say it is my hard working.
Watu hawa wamekaa hapa ni nguvu zangu na bidii yangu.
That these people are sitting here. There it is my strength and my hard working.
Nitakuwa nimekosea sana.
I'll be very wrong.
Ni neema ya Mungu.
It is the grace of God.
Yes.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Na ukijua hilo hautashindana hata na mtu.
And when you know that, you won't even quarrel with anybody.
Unasikia uchungu wa nini
Why are you in bitterness if it's a grace of God?
kama ni neema ya Mungu? Ila ukidhani ni nguvu zako, mwingine akifanikiwa utasikia uchungu.
But if you think it's your own strength, and somebody else when prosper, you feel.